Uwepo wangu sana mpaka kuja kunisikiliza. Niseme asante sana. Kikweli bado nitaendelea kusema vile vile kama nilivyokuwa nimekwambia kwamba nakupenda na nitaendelea kukupenda na sitoacha kuficha hisia zangu juu yako. Wewe ni mwanamke mzuri sana na kila mwanaume asiti kukuona. Nakupenda sana kutoka moyoni na sitaacha kukupenda.
Ah. Nikwambie kitu?
Naam.
Nyinyi wanaume mna kawaida moja. Kawaida yenu mbaya sana. Unapomhitaji mtu huwa mna maneno matamu ya kumtoa nyoka pangoni, lakini ukishamjua jinsi alivyo unavunja upendo katika moyo wako. Unataka kunidanganya na kipi? Bado hujanishawishi.
Sina cha kukudanganya zaidi ya moyo wangu kukupenda wewe, na hisia zangu haziwezi kufutika kamwe, kwa sababu wewe ndio mwanamke pekee ambaye nilokuchagua ndani ya moyo wangu. Na si kukupenda tu, mimi nahitaji uwe mpenzi wangu kabisa, na ikiwezekana tufunge ndoa, kwani lengo hilo lipo kabisa.
Sawa, nimekuelewa na nimekusikiliza. Nimeyatafakari sana maneno yako kwenye kichwa changu. Nimepata maana ya upendo. Hofu yangu mi mtoto wa kike, na mtoto wa kike akipenda anakuwa kama mtoto, hakui kwenye mahusiano hata siku moja. Naomba unipende, naomba unijali, naomba unithamini, pia naomba uhurumie moyo wangu, kwani hata mimi nahitaji kuwa mke wa mtu.
Ondoa hofu juu yangu, nakupenda na nitazidi kukupenda. Thamani yako kubwa sana juu yangu, kwani mimi ndo nimekuchagua wewe uwe mke wangu, na sitaacha kusema kwamba neno nakupenda, kwa sababu ninapokutazama moyo wangu unafarijika sana na kuwa na amani na furaha ndani ya moyo wangu.
Asante, nashukuru pia. Siku mbili tatu hizi ulikuwa wapi?
Nilikuwa mihangaikoni. Kuna jambo fulani nalipambania pambania huko. Ndio maana nikawa nashindwa kabisa kuwepo nyumbani. Vipi, kuna tatizo?
Hamna, hilo jambo la heri.
Ni jambo la heri, namshukuru Mungu.
Sawa. Mimi kwanza nashukuru nimekukuta leo. Kuna jambo limenikuta. Ni jambo la heri tu tena baina yangu mimi na wewe. Mapunda mpenzi wangu. Nimefanya uchunguzi wangu, nimejigundua mimi ni mjamzito. Na hii hali nilokuwa nayo sababu ni wewe.
Umesema umejigundua?
Nimejigundua kwamba mimi ni mjamzito na hii hali nilokuwa nayo sababu ni hapa.
Yaani katika wanawake waliokuwa akili yao finyu, hawajielewi, hawajitambui, wewe miongoni mwao. Unawezaje kukubali kubeba ujauzito hali ya kuwa mtu hujapanga naye? Tulishawahi kukaa mimi nawe kusema sasa tuna shida na mtoto? Wewe utakuwa ni maskini wa fikra. Na kama ungekuwa unajitambua usingefanya hiko ulichokifanya. Labda nikushauri kitu. Kama unaweza kumpata mwanaume mpuuzi na mjinga asiyejielewa, unaweza kwenda kumwambia hiyo mimba ya kwake. Na kama utakuwa una pesa, nenda katoe hiyo mimba. Au kama kuna jambo lingine unaweza kulifanya na kuruhusu fanya. Lakini mimi sina muda wa kulea hiyo mimba. Na ikishindikana tafuta namna nyingine, lakini usifikirie kuwa hiyo mimba mimi ndiyo baba. Hiyo sahau.
Mapunda,
Hebu usinishike.
Nisikilize basi. Hii hali imesababishwa na wewe. Ukisema maneno makali unaniumiza moyo wangu.
Narudia tena. Baada ya kuwa nimeshiba chakula tayari, mwili wangu ulinisukuma nitafute mtu, nikakutafuta wewe kwa ajili ya starehe tu ya mwili wangu. Lakini sikuwa na malengo na wewe. Na ndio maana sijawahi kukupigia simu, sijawahi kukutafuta. Hiyo yote ilimaanisha kwamba sikupendi. Sasa unajisogeza sogeza nini?
Mapunda, usiseme hivyo, unaumiza moyo wangu. Yale nilokuwa nayo kwangu furaha, mbona nataka kuijaza huzuni?
Narudia tena, sina muda wa kulea mimba, sina muda wa kuwa na wewe. Nilifanya kwa ajili ya starehe, naomba uende. Nenda basi.
Nielewe basi.
Hivyo unaniona. Toka nenda bwana. Walea mimba uwaoni? Yaani nikae naanza kufikiria eti na mtu nimemtia ujauzito nianze kuhangaika huku na kule.
Dada, kwa nini mimi? Kwa nini mimi matatizo yananikuta mimi? Katika dunia mzunguko wote matatizo yapo kwangu tu. Moyo unaniuma, moyo wangu unaniuma dada. Laiti kama angekubali kulea ujauzito, na imani asingetokea haya. Nilikuwa na ndoto nyingi za kuitwa mama, kukosa yeye na imani hata kiumbe changu mpaka leo kingekuwepo. Yeye anakula raha za dunia, mimi napata mateso ya dunia. Dada, moyo wangu unaniuma. Na kwa nini Mungu anihurumii mja wake? Muda wote nikikaa na mawazo na tama shingoni. Dada, naumia.
Mdogo wangu, unavyoumia wewe na mimi naumia hivyo hivyo. Na kuahidi huyo jamaa hatopata furaha kwenye maisha yake yote. Kama mimi Jadi ipo kichwani mwangu, nitamfurahisha na atajuta kutufahamu sisi. Yaani uwe na amani kabisa. Nitamuonyesha sisi ni wakina nani.
Sawa dada, lakini kumbuka katokea kuumiza moyo wangu.
Nimekuelewa mdogo wangu. Nimekuambia mimi nakuahidi. Kama mimi Jadi ipo kichwani mwangu, na hakikisha hatokaa apate furaha katika maisha yake. Yaani hatokaa kwa kujitapa na wanawake wa aina yoyote.
Dada, sawa, mimi siwezi kukatalia, lakini kanipa maumivu sana. Inafikia wakati nachukia mpaka wanaume. Kosa la mtu mmoja limewabeba wanaume wote kwenye ulimwengu. Hakuna mwanaume nitakayemwamini tena katika maisha yangu. Wa kwanza nilijaribu, nikataka kufanya, ikawa tofauti. Dada huyu wa pili ndo amekuja kuniteketeza, kuniharibu kisaikolojia, kanipa mawazo tofauti kwenye akili yangu, kanipa maumivu kwenye moyo wangu. Mimi angeniachia tu basi, angekubali kulea, mimi ningalizika japo kimateso. Nilimpenda, ikatokea wakati mpaka nimekubali kubeba kiumbe chake kwenye tumbo langu. Kwa nini anakuja kunikataa mimi mbele za watu? Kwa nini anakuja kunipa machungu na kunidhalilisha kwenye umma wa watu? Angenihurumia tu hata kidogo, angekubali kulea ujauzito, mimi angenipa faraja japo theluthi ya maisha yangu. Nilikuwa na ndoto mimi, nilikuwa na fikra, nilikuwa nimeshajiandaa.
Inatosha, inatosha mdogo wangu. Hivyo unavyoongea hata mimi unanipa uchungu. Naumia, sio kama unaumia peke yako, hata mimi inaniuma. Na kuahidi hatokaa furahia ya maisha yake.
Nimechoka dada, nimechoka, sitaki tena kusikia kitu kinachoitwa mapenzi, sitaki.
Sasa mdogo wangu unakuja tuko nimechoka, nimechoka, nimechoka. Mimi nitajua nini? Hebu niambie nijue kilichokuchosha wewe kitu gani?
Unaniona hivi jinsi nilivyo? Unaniona hivi jinsi nilivyo? Dada, mimi wakufukuzwa kama mbwa, mimi wakudhalilishwa, mimi wakuaibishwa mbele za watu, wakutukanishwa mbele ya hadhara ya watu. Napata maumivu mimi kisa mapenzi, natukanwa, mtu ananifukuza kama mbwa, ajali utu wangu, afikirii moyo wangu, ahurumii hisia zangu. Yanafanya maamuzi ili mradi nafsi yake iridhike. Dada, moyo wangu unaniuma.
Naomba unisaidie kitu kimoja. Uliniwekea ahadi dada, naomba uitimize tafadhali, nakuomba. Yaani naomba pita na mtu yoyote ambaye amepita na mimi kimahusiano, yaani hata wa bahati mbaya wewe pita naye. Nimechoka.
Mdogo wangu, kwanza tunawapa waja faida. Nimekuambia mimi nitakusaidia. Yaani nitalifanya hili kwa sababu tatizo lako ni langu, unavyoumia na mimi naumia. Kwa nini nifurahie hili swala? Nitafanya. Wewe uwe na amani, nitalifanya.
Sawa, lakini naomba yani usibakishe hata mmoja, yani hata yule alopita naye kwa bahati mbaya, wewe pita naye. Mimi sasa hivi sijali, sitaki mapenzi kuyasikia wala kuyaona, nimechoka.
Hilo swala ushaniachia mimi mdogo wangu. Wewe fanya kama umemaliza. Mimi ndo nitajua la kufanya na utafurahia we mwenyewe. Nimeshakwambia nitafanya, hiyo ni ahadi yangu.
Sawa, nimekuelewa. Ila mimi nachotaka kujua kwamba unataka kunioa, unataka kunichezea ama unataka kujulikana tu kama mchumba kwa wazazi wangu?
Mimi nia yangu nzuri sana kutoka kwako, na ndio maana nimezipelekea hisia zangu kwako na kupenda kutoka moyoni. Sasa hayo mambo mengine ni vitu vya kurekebishika tu, vinaweza vikarekebishika.
Narudia tena, unataka kunioa, unataka kunichezea ama unataka kujulikana tu kama mchumba kwa wazazi wangu?
Naam.
Ninachoamini sifa ya kwanza ya mngoni kuongea sana na uongozi. Lakini najishangaa mngoni mimi kuongea siwezi. Mimi kila kitu kwangu shida. Unajua nimeanzia mbali nikiwa nina maana.
Maana yako?
Maana yangu kubwa mimi bwana nataka mchumba.
Wakati umewadia tena. Ugonjwa kuchekacheka ushakuvaa sasa unatafuta mwenza.
Kwa sababu kama naweza kupata mchumba au hawara hivi, ili majambo yaende. Sasa nimeona mimi mwenyewe sina kipaji cha kuzungumza, nikasema nikutafute mzee wangu uweze kuunganisha majambo.
Lisikuumize kichwa. Haya, huyo mtu ushamuona, mshakubaliana au inakuwaje?
Hamna. Huyo mtu mimi nimemuona ona tu. Nikasema baada ya kumuona basi ngoja nizungumze na wewe ili uweze ukamkabili kule.
Anaitwa nani?
Hapo kwenye jina hapo. Hapana, jina lake silifahamu.
Anaishi wapi?
Anapoishi baada ya pale kwako, nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Nani huyo?
Au mabinti wanapenda kuongozana wawili, utaona wawili tu.
Kwa sababu mimi mwenyeji huyo katika mji huu wote huu, mimi hapa mwenyeji.
Ndio.
Umeelewa vizuri hapa. Tena kuna wengine wanazaliwa ndugu kabisa, mimi ninawaona mpaka inafikia tu wanavunja ungo, wanaolewa, wanazaa, mimi niko katika mji huu. Sasa unanitajia wewe nani? Yaani nilikuwa niwakumbuke watumia mtu mmoja ndo anisumbue kichwa.
Yaani kama anakatiza hapa, nakwambia huyo hapa.
Sasa sikiliza nikueleze kitu kimoja. Adabu ya mwizi anapotaka kwenda kuiba kwanza haibi tu kurupu kurupu ujue. Kwanza kuna kitu kinachoitwa anachola ile ramani. Akishaweka mifumo yake sawa ndio anaanza wizi. Sasa kutokana na huyo mtu unamjua kwa macho ukimuona. Mimi nitakuomba tuwe tunafanya mipango ya kuzunguka zunguka mitaa ya kwetu pale. Najua tutamfumania tu. Sasa ukishamuona tunionyeshe bwana ndio huyu. Basi kachakaa huyo.
Eh?
Ai. Wewe bwana una hatari wewe. Uwe kesha hata kama alikuwa mke wa mtu. Mimi ndo misheni zangu town hapa ninavyoishi. Mimi hapa sina kazi ya uganga, sio daktari. Nifanyeje? Nishindwe kufuga ng'ombe basi hata ndevu? Haiwezekani. Lakini tambua hata wewe huyo binti umeoa. Umeoa vizuri hapo eh? Katokea mtu huko ana muamala wake, mimi nakutia namtia fitina yule, wewe unampa talaka, anawezeshwa kwa mtu mwingine. Ai, mbona jambo dogo sana hilo. Wewe bwana una hatari wewe. Yaani mimi ndo ninavyoishi. Hata kama alikuwa mke wa mtu. Napiga nyundo, napiga vindonga, napiga vindonga.
Jindaika mimi nakuelewa. Yaani vitu vyako siwezi kuvipinga. Nikuachie jukumu lako.
Usijali. Tutakapokutana Basi tutafanya mipango ya mizunguko kidogo hapa na pale. Tutamtia nguvuni tu, anakimbilia wapi?
Shida si muamala.
Mchezo umeisha. Hiyo hata siku za kichwa hiyo bwana. Mimi nitakufanya kila linalowezekana. Kwa sababu mimi hapa nyumba zote naingia hapa ndani, vyumbani, wapi wapi, na hakuna hata mtu ananitilia mashaka. Mimi nyumba zote naingia hapa. Mimi hata kama nataka mke wa mtu, mimi nakuletea. Dakika sifuri tu wewe ukinijaza mzigo wangu mimi hapa vup. Bana mzigo huo. Sasa kwa shauri yenu mtajua na wenyewe. Mimi hapo nimemaliza biashara.
Kwa hiyo jiandae.
Mimi sina rafiki zaidi ya wewe, lakini hata nakuangalia vile vile. Hicho ndio kipaji Mungu alichonipa. Nafanya fitina pale na naacha na wa mwingine. Yaani mimi ndo naishi hapa town kwa mazingira hayo. Sina kibarua, sina kazi, sina uganga kienyeji, sina uganga kizungu. Nishindwe kufuga ng'ombe basi hata ndevu. Au khanifi wewe.
We Sami. Hebu njoo. Sami, vipi?
Unajua kuna vitu sivielewi dadangu. Vinanichanganya kabisa. Kuna binti ambaye nimekutana naye huku. Kuna vitu ambavyo nilikuwa nazungumza naye, lakini ghafla amenipotea kabisa.
Amekupotea?
Ndio amenipotea na sijui hata yuko wapi. Ghafla tu.
Mbona katika mji wetu hakuna kitu kama hicho?
Hicho ndio ninachokwambia. Amenipotea ghafla.
Wapi?
Kwa hiyo kumbe ulinifuata kwa ajili ya kunidhalilisha na sio kunipenda.
Unajua nini Lali? Mimi kuna vitu vinanichanganya sana katika kichwa changu. Yaani sivielewi kabisa.
Sasa ndugu yangu, kama wewe mwenyewe uelewi, mimi nitaelewaje bila kunielezea?
Acha kaka. Omba asikukute kabisa. Huu mji una mambo sana.
Unamaanisha nini?
Unajua nini? Juzi kati kuna msichana nimekutana naye. Kipindi ninamapproach kuna vitu ambavyo vimetokea. Yaani mpaka sasa hivi nikifikiria kichwa changu kinaniuma mpaka basi. Yule msichana katika kuzungumza amenipotea ghafla. Yaani mpaka sasa hivi najiuliza ili amepoteaje poteaje?
Sami, ushaanza stori zako ambazo hazieleweki. Katika mji huu haijawahi kutokea historia kama hiyo. Ndio kwanza wewe unaniambia, ndio maana sikuamini.
Tatizo lako ndio hilo mshikaji wangu. Yaani vitu vya serious wewe unachukulia muda wote wa makuzi tu. Alafu unajua mimi nakwambia kitu ambacho kilichonitokea. Ninachokwambia nina uhakika nacho. Yule mwanamke amenipotea ghafla na sijui hata yuko wapi.
Basi ni vizuri. Naona kiu ambayo ilikuwa kila siku inanisumbua itakuwa imeshakwisha. Wewe umekuwa tu Sami mtu wa kubadilisha wasichana. Leo Amina, kesho Mwajuma. Yaani upo hivyo yani, kwani wanakusaidia nini? Mimi natamani hata ufe tu na ukimwi kaswende ya kukute, yani upotee tu. Tena inanifanya nizidi kuamini kuwa hizi ndo nafsi za wale ambao ulikuwa unawaumiza. Mwenyezi Mungu kaleta hukumu kwako wewe kupitia nafsi zao.
Yaani mimi unajua nilitegemea mimi watu kama design kama nyinyi mtakuwaga mna akili sana. Kumbe wewe hicho kichwa chako na hiyo minywele uliofuga ndio huna akili kabisa. Unaniona mimi mpumbavu hapa ninachokiongea, si ndio? Kaka, omba asikukute. Omba yasikukute kaka. Wewe ona tu hivi tunaongea tu masiala masiala, wakati mimi nakwambia jambo alafu wewe unaona kama masiala tu, si ndio?
Mimi sioni hata kitu cha maana hapo unachoniambia. Tena unanichelewesha. Muda wangu kwenda kazini ushafika. Wewe. Wewe.
Kina bibi, nipeni hali zenu.
Hali zetu salama. Shikamoo baba.
Mara babu tena unatokea wapi? Unajua mzee nimechagulia maisha. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Hata sasa hivi malaika katelemka hapo, wazee wafe na bwana hii sura kweli ya uzee. Vijana wafe mbe we, mnashinda kuheshimu mvi. Yaani mwanzo nimejichagulia. Sasa nyinyi mnaokwenda tu jumla jumla. Kazi kwenu.
Makubwa.
Kila hata hivyo kuna kitu kimoja. Kuna mtu nilikutana naye alinipa kauli taarifa. Bwana kuna mabinti fulani hivi mimi nataka Kuwa nao, lakini nataka mmoja niwe naye. Nikamwambia mabinti hawa wanaitwa kina nani? Majina kidogo kasahau. Sasa, kina nani hawa? Sasa nilivyokuona hapa ndo ninakumbuka sasa vizuri tu. Sasa katika wawili hapa nishachanganyika sijui nani, lakini na wasiwasi utakuwa ni huyu. Kwa sababu huyu bwana ndo mnomanuma ujue huyu. Pengine kisha kula vya watu huko. Sasa watu wataka kutangaza posa sijui ila hitoba sijui kama sielewi. Kwa bibi bwana unaweza kukuta ugeni tu muda wote wote unafika nyumbani.
We mzee. Wewe mzee wewe, na kuheshimu. Na sijawahi kukuvunjia heshima hata siku hiyo. Sasa usitake nikuvunjie heshima. Naona unanizoea sana.
Haya, kosa langu mimi liko wapi?
Kosa lako hapo kwenye mwanamke. Una watoto?
Ngoja kwanza, mabinti zake wamekaa tu kula wanazeekeana. Kwa nini usimpelekee huyo mtu? Wewe kama ungekuwa na heshima ungefuata kwao. Ukapeleka barua tungekujua kama mshenga. Unatusimamisha njiani tukujue kama kuwadi au?
Hizo fikra zenu. Wale kama mkopo wako vizuri. Sasa zimeshaozesha hiyo. Lakini sasa kiona hivyo wale bado hawaja nani? Mpaka mimi riziki ninakuleteni nyinyi. Basi ndio mko vizuri.
Wewe bana, hapa hamna mshenga. Huyu mzee ni muuni. Kama kauli yake ya mwanzo eti oh mimi kijana, wewe umri ushaenda baba. Hizo mvi hizo za uzee, hakuna kijana hata mmoja mwenye nywele nyeupe.
Na ulizike na matokeo babu, kama namba imeenda namba imeenda tu.
Ndio maana nikaileta hapa.
Tuondoke shoga yangu, mimi naona kama tupotezeana.
Yaani hapa ndio maana nikaileta kwa sababu najua kwa hapa namba imeshakwenda.
Sikiliza wewe mzee. Kuanzia leo hii ukituona hizi sura hizi, tena haswa mimi. Yaani ukome kuniambia mambo yako ya kipuuzi na kipumbavu, iwe mwanzo na mwisho leo. Sio mimi tu, hadi huyu. Sio unanielewa
Mtu angalie vizuri? Maana kama unabahatisha bahatisha tu na hizo salamu zako ukituma ujue na kukataa.
Mnakadiriana mpaka riziki.
Sio tunakadiriana, wewe ujiheshimu. Wewe kama ungekuwa na ustaarabu haswa ungeenda kwa mabinti zako kawapelekea hizo salamu. Wewe si unajua sana heshima? Si unajua sana namba? Wafati. Tuondoke mama.
mzee ovyo wewe, kaa ndevu zako.
Tuondoke bwana. Muangalie kofia yake vile.
Na mtachakalia kwenu.
Kwenda huko.
Nenda.
Liangalie kichwa chake kilivyo cheupe kama umemwagiwa chokaa. Duniani haupo, ahera unatafutwa.
Angalia na ile kofia lake sasa. Utafikiri mlevi aliyokienda kisani cha msiba. Wajane wote hawajaona mpaka waje kutuvamia sisi. Tuondoke bwana, achana nayo.
Tena ukome.
Sikomi.
Ovyo, nenda zako huko.
Utakoma.
Sikomi na mtaolewa.
Ndio ukituma unajua na kukataa ovyo.
Hata kwa ndumba mtaolewa.
Ndio tuolewi.
Kwenda.
Hamwezi mkakaa hivyo vigini vigini kwa chafya mwembeni alafu baadaye mnakosa waume.
Wewe nakuhusu nini?
Mnataka kuacha familia zako kwa baba kwenu.
Kawewe.
Mtaolewa lazima. Na nitafanya kila linalowezekana. Kengenyi, mtaolewa. Nyie namna mnakwenda kutingisha vitu vyenu bila sababu ya msingi, mnaolevya watu hapa bila mpango. Wala.
Sami,
Naam dada.
kuna nini kinachoendelea tofauti na ile story uliyonisimulia ya yule mdada?
Hakuna siri yoyote dada, tofauti na ile niliyokuambia.
Sami, nakujua vizuri. Naomba unieleze ukweli, kwa sababu hiyo hali unaoenda nao sio nzuri. Niambie kama kuna mwanamke wa mtu ambaye umetembea naye au kuna kitu kingine chochote kibaya ambacho ulichokifanya. Mimi nijue mdogo wangu, nijue tunafanyeje.
Dada, hivi kuna mtu ambaye anapenda kuwa katika hali kama hii niliyokuwa nayo mimi? Mimi naumia dada.
Sami, tambua tumebaki wawili tu, mimi dada, wewe kaka. Pia wewe ni baba yangu. Hatuna ndugu mwingine zaidi ya sisi wawili. Tumebaki kama mboni za macho, wawili tu. Hivi ikitokea mdogo wangu umeniacha peke yangu, mimi nitaishije? Nitaishi na nani Sami?
Hayo yote najua dada yangu. Wewe ujue jinsi gani tu mimi ninavyopata tabu. Yaani naumia kiasi kwamba mpaka nashindwa nifanyaje. Lakini kama nilivyokuambia, hakuna kitu chochote dada yangu zaidi ya ile story niliyokuambia. Kiukweli inaniumiza sana ndani ya moyo wangu. Nashindwa mpaka jinsi ya kufanya sasa.
Sawa, kwa kuwa tatizo ndo limeshatukuta, hakuna jinsi, acha tupambane liishe.
Wewe bwana, mbona umekuwa kimya sana? Maana katika siku mbili hizi bwana nilivyokuwa nakutafuta mpaka kajiuliza, bwana huyu kasafiri, lakini sio kawaida. Wewe hata ukisafiri lazima unipe taarifa. Huyu mtu anaumwa, sio kweli? Na maana ndio ifikia hatua mpaka ugonjwa wake watu anifiche. Huyu bwana kapatwa na mtihani gani hapa? Kidogo unajua mimi nilichanganyikiwa, lakini kwa bahati njema leo tumekutana. Haya, nipe kaifa, umefikia wapi mpaka sasa?
Mimi niseme ukimya wangu ulikuwa una maana sana, kwa sababu tulitaka kuanza jambo letu, lakini kikubwa ilikuwa masuala miamala hakuna.
Sawa sawa.
Nikasema ngoja jitihada zangu zote niziangalizie kwenye kutafuta.
Sawa.
Namshukuru Mungu nimetafuta, nilichokipata nimekipata. Sasa tuanze ziara yetu ya ile kazi.
Neno dogo. Mbona vizuri hapo eh? Mimi bwana nilifanya kidogo kile kitu kinachoitwa mizunguko. Mpaka kuna mabinti wawili nilikutana nao. Sasa tathmini, hawa ndio au sio? Mbona kama vile mshale unagonga. Ndio sio hawa? Kaona hata ada ya mja hunena muungwana ni vitendo. Mimi hapa kwanza naanza kunena, halafu vitendo vitafuata baadaye. Lakini kwanza nijue ndio wenyewe hawa au sio. Nikamwingia yule mwanamama. Mama anatukana wewe. Astaghfirullahil azim. Mama anatusi huyo. Mama anatukana sijapata kuona. Kila analolitoa jipya, harudi lile lile. Yaani anatoa hili, likija lingine sio lile. Bwana chuma kinatukana vibaya hicho. Nilikoga mvua ya matusi kiona, kwa sababu hii mimi ndio kazi yangu na swaiba yangu ndio kisha nituma kwa kumstiri na kumhifadhi, wacha tumia nitukane vile anavyojisikia. Lakini mimi mpaka sasa hivi kila nikitizama najua ndio huyu, mbona amekuwa mkali mkali sana.
Lakini ulihakikisha ndio yeye kweli?
Mimi bwana na mashaka ndio yeye hawezi kuwa mkali kiasi kile chote. Kwa sababu baadhi ya wanawake mimi nawajua vizuri. Unaweza kuwa wewe hawala yake. Lakini akae heshi kukutukana, kukujeulia, kufanya nini, kufanya nini hivyo yani. Mimi nawajua vizuri hawa watu. Sasa hata huyu nikaona huyu bado mkali mkali zakana kawa ndio yeye huyu huyu. Unafahamu eh? Sasa kikubwa kilichokuwa nikaona yote yanayotokea haya na nini kawaida. Lakini sasa leo imekuwa vizuri tulivyokutana, nataka kitu hiki kimoja. Nataka nikutume kazi sasa, na wewe zamu yako imefika. Na shida yangu kubwa sana, nataka kwanza ukanioneshe hiyo nyumba. Bana nyumba yenyewe ile pale. Sasa mimi ndo ninapiga tathmini pale kuna watu wangapi mle ndani wanakaa. Zoezi niachie mimi. Yaani shida yangu mimi hiyo tu basi.
Mimi nadhani jambo la kwanza ilikuwa ni muamala.
Haswa hiyo muhimu.
Hilo usijali.
Ndio.
Kwa sababu nimekwambia nimekuja vizuri, mimi ninachoona tuanze ziara yetu. Kwenye swala hilo la pesa usijali.
Sawa. Wewe mwenyewe wa jiografia hapa. Unavyoona wewe tupite wapi leo kwa njia ya karibu ili bali kuweza kufika katika mji husika?
Kutokana na maeneo ni yale pale. Sasa tusipitie hivi.
Ndio.
Tuzunguke zetu hivi.
Yaani kiukweli tatizo lake ni la fedheha sana. Yaani hata kumwelezea mtu ni aibu. Ila kwa mujibu wa maelezo yake amesema toka alivyokutana na yule mwanamke hilo tatizo ndio lilipomwanzia.
Kwanza nikupe pole sana, lakini pia nishukuru kukutana na wewe kwa sababu huu uvumi nimekuwa nikiusikia sana kwenye huu mji. Huyu anaongea huyu la kwake, huyu anaongea la kwake, huyu anaongea la kwake, huyu anaongea la kwake. Lakini na ishu kubwa ambayo nimekuwa nikiipata hapo ni kuhusiana na huyu msichana, lakini leo umenithibitishia. Na pia kwa sababu Sami ni rafiki yangu, mimi nitajua ni namna gani tunafanya ili tuweze kusolve hili tatizo. Maana bila kusolve hili tatizo linaweza kusababisha kitu kikubwa sana.
Kwa upande wangu mimi nitashukuru sana, maana mdogo wangu anateseka mpaka namuonea huruma.
Da. Basi sawa, mimi naomba unipe nafasi niweze kulidiscuss kwenye kichwa changu, halafu nitakupa majibu kwamba ni jinsi gani tunaweza kumaliza hicho kitu.
Basi sawa.
Ah, basi sawa, hamna shida. Ah.
Shoga yangu, bora nimekuona.
Niambie.
Safi kwema?
Kwema. Vipi?
Safi.
Umepotea?
Nipo, maisha magumu.
Maisha sasa hivi kila mtu analalamika maisha, maisha magumu kweli, na hili jua linalowaka. Hatari.
Si unajua riziki zetu, ukisema ukae chini tena na yenyewe imekaa. Ukinyanyuka ukienda kutafuta na yenyewe inakutafuta vile vile. Ndio hivyo. Ehe, niambie.
Safi tu.
Ndugu yangu, kuna kitu kimenishangaza
Kitu gani tena hicho?
kuhusu mdogo wako Sam.
Kuna tatizo?
Kuna tatizo.
Kuna siku nilikutana naye, lakini katika hali niliyokutana naye sio hali ya kawaida kabisa. Alikuwa anakimbia, utafikiri kuna mtu anamkimbiza. Lakini cha ajabu kuangalia nyuma hakuna mtu yoyote anayemkimbiza. Nimekutana naye kwenye kona, hata mimi alikuwa anataka kunipita. Nikamwita, "We Samu, we Samu." Baadaye ndo kama akili ikawa imerudi. Anarudi nyuma. Ananiambia, "Da, kuna kitu nimekutana nacho maeneo ya kati hapa." Namuuliza kitu gani? Ila ananinyoshea hivi kidole, anarudisha uso kwangu. Nilimshangaa sana. Cha ajabu akawa ananiogopa hata mimi. Tangu nimeonana naye siku ile, sijaonana naye tena mpaka leo. Ndio kwanza leo nakutana na wewe. Kwani ana tatizo gani?
Kiukweli Sami sasa hivi ndivyo alivyo vile. Sami amekuwa kama amechanganyikiwa. Yaani ananiumiza kichwa, ananichanganya akili, sielewi hata nifanyeje. Sielewi nianzie wapi, nimalizie wapi. Ila niliongea na rafiki yake Chetu, akaniambia kwamba atafanya utaratibu huo wa kumsaidia Sami.
Manake sio hali ya kawaida.
Ni kweli, na sisi tupo katika harakati hizo kumsaidia Sami.
Haya, mimi naombeni kwa Mungu kwa kweli. Manake sio hali ya kawaida. Jitahidini mtafutie ufumbuzi mapema swala hili. Mnaweza mkampoteza mtu.
Ndio tunapambana kwa ajili yake.
Poleni sana. Usiwe hivyo, usinyongee. Ni jambo la kawaida tu.
Sawa, hapo usijali bwana.
Usilie. Uko sawa lakini?
Mimi niko sawa.
Haya, mimi naondoka.
Usiondoke. Sami, unaniogopa? Unawezaje kumwogopa mwanamke ambaye unampenda?
Mimi naona masuala ya mahusiano tuachane nayo tu.
Hapana Sami, hiko kitu hakiwezekani kabisa. Mimi mwenyewe tayari nimeshazama kwenye moyo wako kwa sasa. Nakupenda pia hata mimi. Na ndio maana hata mwanzo nilikuuliza, unanihitaji kunioa, kunichezea ama kujulikana kama mchumba tu kwa wazazi wangu? Hapana Sami, haiwezekani kabisa. Hilo haliwezekani.
Ndugu yangu, kuna jambo kidogo linachanganya kichwa.
Jambo gani hilo?
Ujue kila ninavyokutizama, ujue siku leo unachanganya. Kweli uko vizuri, uko na afya, unatembea, lakini ujue bwana wewe sio bure, kuna tatizo linakusumbua wewe. Wewe unaumwa.
Ha?
Wewe unaumwa. Japokuwa unatembea, unafanya shughuli zako nani, lakini hata hauko sawa sawa.
Jindaeka?
Naam.
Mimi mbona niko sawa?
Ni kweli unachokizungumza. Lakini tambua kila mwenye kuvaa nguo huwa anajikuta amependeza. Lakini mtazamaji wa zile nguo kwa mvaaji kule ndo anajua kabisa huyu kama angejua zile nguo hata asingevaa, angevaa hata seluni au angevaa hata pensi tu basi ilikuwa inamtosha. Kuliko ni mazingira aliyokuwa nayo. Ndio mimi ninavyokuona wewe. Wewe mwenyewe unajikuta uko vizuri, mzima na nini na nini, lakini wewe unaumwa. Sasa ninachokuomba, mimi si ndugu yako?
Ndio ndugu yangu.
Si jamaa yako? Si unaniamini na unanikubali?
Ndio.
Ninachokuomba tuweze tukatabibu kwanza. Tukaangalie nini tatizo linalokusibu.
Jindaeka?
Naam.
Mimi naona haina haja ya kupoteza muda. Lakini amini kile nilichokwambia. Mimi sina tatizo lolote, niko vizuri ndugu yangu. Na kama ningekuwa na tatizo ungejua, ungeona tu kwamba huyu hapa ana tatizo. Au nishawahi kuonesha dalili yote ya tatizo?
Ah.
Sawa, kwa kuwa mwenyewe umejiaminisha hivyo, haina shida, tuachane na hayo. Sasa bwana, ndugu yangu, lile zoezi letu bado limefanikiwa.
Zoezi gani?
Unajua kuna kazi ulinituma kipindi kile, kuna mwanamke ulikuwa unamhitaji. Uliosema baada ya nyumba yangu ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Ana likumbuka.
Ai!
Hata usifike mbali na likumbuka.
Yaani nishamaliza kazi kitambo.
Eh?
Aya. Mwacha mimi bwana. Mimi kaka nishamaliza kila kitu. Hapo libakia kazi kwako wewe tu. Sio la kuwekea mpira tena, unaondoa mpira unaweka juu unapiga penati. Ndugu yangu, mtihani huo.
Kwa hata mipira iliyokufa nayo niishindwe.
Mwamala upo?
Mwamala upo. Mwamala huu niliuandaa kwa ajili ya kazi hiyo tu.
Sio bwana, mimi nanyanyua miguu yangu na tutakwenda kule, matokeo yake wewe sijui ilikuwaje, basi bwana wasikia sana uzuri bwana, basi utaniudhi, utaniangusha. Kama muamala upo kule, kila kitu mimi nimesharekebisha kiko vizuri. Kwa hiyo hapo unasubiriwa wewe tu, biashara imeisha.
Jindaeka, mimi nikwambie kitu kimoja. Yaani kuna wakati najiuliza kwamba hivi urafiki wetu unaweza kuvunjika vipi yani?
Unaanzaje kwanza? Kuvunjika huo urafiki unaanza vipi?
Acha tu, yaani wewe.
Sasa bwana unasubiriwa wewe tu. Nimeshamaliza kila kitu kule.
Sawa.
Kama uko vizuri, twenzetu.
Sasa hivi.
Haya. Ngoja ngoja ng'ombe kwa tanundu. Uvumilivu. Gagao kumesababisha macho angalia kumoja. Hivi sasa twenzetu.
Twenzetu.
Unajua ndugu yangu Mrusi, nimekuita hapa bwana kulingana na hali halisi ambayo inatukabili kwa sasa. Mimi, wewe, Sami pamoja na Rasta tumekuwa marafiki kwa kipindi kirefu sana. Lakini pia tumekuwa tukisaidiana katika hali mbalimbali, shida, raha, hivyo yani. Ndugu yetu Sami kwa kweli iko wazi kabisa anapitia wakati mgumu sana, na jambo ambalo linamkabili mpaka sasa halifahamiki, hatujui ni kitu gani ambacho kinamtafuna. Juzi kati nilikutana na dada yake, alinieleza swala la Sami kinaga ubaga, tena kwa uchungu sana. Kwa kweli nilisikitika sana, nikaona kwa mimi peke yangu kusema nipambane nalo itakuwa ni uongo. Mimi siko peke yangu, nina marafiki zangu ambao ndio ndugu zangu pia ni ninyi. Hii hali ya Rasta kutengana na Sami, hebu tuiweke pembeni kidogo, kwa sababu udhaifu wa ndugu yetu Sami unafahamika. Ni kweli yeye ni yule wa sketi usinipite, huo ni udhaifu wake tunaufahamu, lakini kwa sasa hauna nafasi. Kwa sasa inatakiwa tujue ni jinsi gani tunamsaidia ili kuondokana na ile hali. Unajua ile hali sio ya kawaida. Kitendo cha yeye kumuona mwanamke na kumuogopa na kushika sehemu zake za siri, yani ni kama anapata maumivu na hofu fulani hivi. Kwa kweli sio kitu cha kawaida. Tukiendelea kuzubaazubaa, hili jambo linaweza likazua jambo kubwa zaidi ya hili.
Bwana Chetu, mimi nimekuelewa sana.
Ndio.
Na ujue la kusikia huwa haliji kwa nguvu, ila la kukukuta linakuja kwa nguvu kubwa sana.
Ndio. Ndio.
Na ndugu yetu Sami limemkuta kabisa, limemkuta.
Ndio.
Sasa mimi na wewe inabidi tushirikiane kadri tuwezavyo ili tujue tatizo ni nini na Sami apone.
Kweli kabisa.
Maana hii hali inatukutia paka sisi tuna hofu. Juzi kati nimemkimbia nani Mariam pale.
We.
Yani bila kuniita mimi tayari nilikuwa nishasepa kabisa. Yani bila yeye kuniita we Mrusi, mimi nilikuwa nishakimbia kitambo.
We.
Sasa hapo mimi na wewe inabidi tushirikiane tujue kabisa chanzo nini mpaka Sami imekukuta hali ile.
Kweli kabisa haswa.
Kwa sababu yeye Sami kwa hali aliyokuwa nayo sasa hivi hawezi kufanya jambo lolote.
Hilo ni kweli kabisa, lakini pia tutakapoweza kujua hatima ya Sami, hii itatusaidia kujua namna ya kuepukana na hofu ambayo inatawala kwa sasa.
Kwa sababu kwa sasa hivi ndugu yangu, sio sisi tu, ni mtaa mzima huu sasa watu wana hofu. Ni mji mzima huu sasa watu wana hofu. Na hofu hiyo imetokana na mfano ambao umetoka kwa ndugu yetu Sami. Sami anateseka, anapitia wakati mgumu. Ni kama amekuwa na shida ya ubongo kutokana na ile hali.
Unajua bwana, kwa halisi ilivyo katika maisha siku zote, safari sio kuwa na mkubwa. Mara nyingi mkubwa wake anakuwa shetani. Safari sio kuwa na mkubwa. Mara nyingi mkubwa wake anakuwa shetani. Mimi nilichokueleza kila kitu nimeshamaliza.
Kweli?
Ai. Kila kitu bwana nimeshamaliza. Muona chuma kinavyotiririka hicho. Nenda.
Sasa hizi.
Safari vipi?
Salamu, shikamoo.
Mambo yanaendaje?
Salamu.
Maendeleo unabeba sasa kamba ya watu, unataka kuondoka nayo tu. Ukikata kamba yangu unalipa. Leo hapa uondoke leo hapa. Wiki mbili
Hata babu si umenitegeshea.
Lazima niweke mitego humo.
Aha.
Kama kawaida. Mapunda. Mapunda. Huyu bwana akiwa na mawazo yake anakuambia wewe. Njoo kwanza bibi.
Upo tena.
Wewe njoo nisikize mimi. Wewe njoo tu. Shima hapa kwanza mkono mwaneze neno. Bwana vipi kwanza kwa nyumbani wazima wote?
Ah, babu sana swali gani wewe?
Sasa lazima mimi niulize. Kwa sababu ukija huku ndio umekuja ujue labda kurudi leo hapa siku mbili mbili tatu tatu wiki wiki hapa hapa. Oya, Mapunda. Wewe. Oya.
Eh? Vipi ulishaongea naye?
Nani? Wewe bwana. Mapunda. Wewe bwana. Mapunda. Wewe. Wewe.
Umesema muongea naye?
Oho. Wewe tuko wote lakini au?
Eh.
Ehe, bwana wewe shida yako nini hasa?
Bwana mimi shida yangu kiukweli kabisa hata sijui nizungumzeje. Sijui mimi ndio ninayeumwa. Maanake kusema labda ninaumwa si kweli. Ila nina rafiki yangu. Huyu mtu ndo anasumbua na maradhi. Lakini maradhi mimi yananichanganya kwa sababu tangu nizaliwe mpaka hapa nilipofikia, ugonjwa umesebatika kuwa hata siku moja.
Ugonjwa gani huo?
Ugonjwa unamsumbua bwana yule wa ajabu sana. Yaani yeye tatizo lake kubwa sana. Kama hivi mfano tunaweza kukaa watoto wa kiume hapa. Basi hapa tutacheka, tutafurahi, tutafanya vurugu zote hapa na nini, wala hakuna tatizo. Sumu sasa hapa sije mwanamke, hasa yule mwenye hisia naye, utamkuta kaganda tu. Yaani alikuwa angalia ndio huko mpaka umstue mara mbili ndio ana basi ataanza kuwa, yani maneno yake yanakuwa yale hayaeleweki eleweki mpaka upite muda kidogo ndio ule ufahamu unarudi. Sasa ugonjwa mbona unanichanganya, sijui ugonjwa wa aina gani?
Ah, sawa, mimi nimekuelewa. Ila kila nikijaribu kutazama hapa naona kabisa kama sio jini cheketu ni jini mahaba.
Ndio kuna vituko vya ajabu ajabu namna hiyo.
Hawa ndio kazi zao. Ila sasa kwa vile uko mbali itabidi uje naye. Ukishakuja naye hapa, mimi nitaomba Mungu inshallah.
Sawa. Mimi nasema kuja naye sio tatizo. Hivi ninavyozungumza muda wowote kuanzia sasa hivi mimi nakuja naye hapa. Umsaidie huyu mtu. Gharama yote juu yangu. Lakini nakuomba tafadhali tafadhali nisaidie huyu mtu, na kumleta hapa sio tatizo. Muda wowote kuanzia sasa naweza nikaingia naye.
Nadhani unaelewa vizuri bwana. Basi
Lakini kwa uchunguzi wako wewe tatizo lina muda gani?
bwana, ili tatizo mpaka sasa hivi sio niseme sasa likamaliza mwaka au mwaka kasoro miezi kadhaa tu hapa.
Unajua nyimbo za kwenu hizi zinanichanganya sana.
Kwa vipi?
Yaani unajaribu mtu kuikariri kila unavyojitahidi, useme labda nitashika hapa na hapa. Thubutu.
Kabila gani kwanza unamaanisha? Maana makabila yako mengi.
Wewe si nani, sijui Mgindo, sijui Mgindo, wewe Mgindo.
Kwanza hakuna kabila la Wangindo.
Eh?
Hakuna kabila la Wangindo wala Ndendeuli, wanajiita tu Wangindo, Ndendeuli, lakini hakuna kabila la Wangindo wala Ndendeuli.
Kwa nini unasema hivi?
Wale Wazambuli. Ndio maana hata lugha yenyewe haieleweki. Wale Wazambuli, kwa hiyo wale wanaongea Kizambuli. Hiyo kabila hakuna kwanza, Mgindo, si Mndendeuli hakuna. Wale ni Wazambuli. Na kile wanachongea ni Kizambuli, ndio maana kinaleta tabu. Sio vizuri bwana.
Hapo nakuelewa.
Bwana, imekuwaje rafiki yangu? Maana bwana wewe mbona unanichanganya? Sikuelewi. Kwa sababu ngoma zote bwana wewe hodari wa kucheza. Mangaka unacheza. Sijui mbula unacheza. Kila ngoma unacheza. Lakini sasa kuna ngoma moja hii sijabahatika kukuona ukicheza.
Ngoma gani?
Spoti ya Wandengereko. Ile wawili wawili. Wawili wawili. Wewe bwana mimi sijakuona kucheza ngoma. Kwani una matatizo gani?
Unajua hivi vitu inaangalika na mwalimu uliye naye. Mwalimu alinifundisha mimi ngoma hizo zote amenifundisha. Lakini ngoma hiyo tu yeye haijui.
Ndio maana wewe mara ya mwisho kabisa kukutana na msichana au mwanamke kufanya ilikuwa sasa hivi, yani una muda gani?
Na muda mrefu.
Ndio maana kumbe una hitilafu ya kiufundi, yani nafuatana na mtu ana tatizo. Hili liko wazi.
Tatizo.
Wewe una shida na kusumbua na wasiwasi huo, lakini uwezo ukakaa muda wote bila kubadilisha damu. Piga push up, wakiisha mpaka mikono inazama mpaka umu. Wewe unapiga push up vigendo chini, push up gani hiyo? Wewe mwisho wa siku utakuja kupanda mnazi kwa mkono mmoja wewe. Hiyo nina mashaka.
Kwa hiyo mzee wangu umezunguka kote, lakini pointi yako ilikuwa ndio hii.
Kwa sababu hii mara ya ngapi?
Sawa ndio, lakini mimi naomba nipe nafasi ya mwisho.
Unaona sasa eh? Mara ya kwanza nikajua labda pengine sio magari vipi. Nimekuwekea mpira umepiga kisiki. Mara ya pili sio. Sasa hii mwisho wa siku nitakuja kuona moja kwa moja naishi na mtu ambaye simuelewi vizuri mazingira yake. Kwa sababu gani? Ni sasa nikuulize bwana, kile chakula ulikula katika kiza ndio ninakuza swali kama hilo hapo, afu naitikia kwa kichwa. Mimi nitasema huku niitikia. Nitakuwa na jeuri, kumbe mwenzangu umeitikia. Sasa hii nafasi ya mwisho naitaka mimi nitasumbuka kwa ajili yako. Lakini nakupa sharti moja.
Sharti gani hiyo?
Ehe, mimi nitaingia mtaani, nitakamata msichana ndani. Wewe vivyo ndani na mimi humo ndani. Ndio, ili nikuthibitishe kweli, na kama si kweli una matatizo gani?
Kama naiona hiyo siku hiyo mara yangu.
Habari yako?
Safi.
Samahani kaka.
Bila samani.
Ulinionea mzee Jendaika katika haya maeneo?
Hapana, mzee Jendaika sijamuona. Ila samani, mzee Jendaika nilimwagiza mimi. Samani, sogea kidogo. Mzee Jendaika mimi ndiye nilimwagiza aweze kukuita wewe ili niweze kuzungumza na wewe.
Niambie.
Jambo langu kubwa ambalo mimi nimekuitia, ukweli mimi natafuta mwenza. Yaani natafuta mke. Na katika mtazamo wangu niliona wewe ni mwanamke sahihi ambaye inafaa mimi nikuoe.
Samahani.
Naam.
Ni kwa sababu unaniona mitaani ndio umeona labda utaki kunioa au umenipenda?
Kama moyo ungelikuwa umewekewa kioo, ilikuwa ni rahisi sana, unatazama tu unaona kile kilichopo. Ila kwa sababu Mwenyezi Mungu moyo ameuwekea kichaka, yani hakuna anayejua kilichomo ndani ya moyo wa mtu. Ndio maana unaniuliza hilo swali. Lakini ukweli ni kwamba mimi nakupenda na nahitaji uwe mke wangu. Kukuthibitishia hilo, naomba uniruhusu mimi niweze kuleta barua kwenu. Alafu ndo utaona kweli ninachokizungumza nakimaanisha au nataka kukulaghai.
Mimi naona kila jambo la heri huenda kwa heri. Kama kweli umenipenda na umeona mimi naweza kuwa mke sahihi kwako, basi karibu nyumbani uje kufanya maandalizi na prosesi zote. Mimi wazazi watakaponiambia sitakuwa na kipingamizi.
Mimi nikushukuru kwa hilo. Nikushukuru sana, na niseme tu sehemu tuliyopo sio sehemu sahihi. Na kwa sababu wewe ni mtu ambaye mimi nina malengo na wewe, naomba nikustiri ili uweze kutoka, mengine hayo niachie mimi niendelee na taratibu zote.
Sawa sawa.
Sawa, nashukuru kwa hiyo.
Na kweli.
Haya, asante.
Shoga yangu, uso wangu umeuona?
Nimeuona shoga.
Kama ganda la fenesi nilivyotoka chunusi. Kwanza unatumia losheni gani? Maana uko softi.
Mimi nitumie losheni gani? Natafuta futa langu la nazi, scrub, nimemaliza. Cheusi mangala huu nianze kutumia malosheni. Yaani ni mimi? Hata si hataki.
Mwenyewe una mambo mengi.
Sina hata mambo mengi unavyoniona hivi.
Dada, yaani kiukweli huwezi kuamini. Yaani ninahisi kabisa mabadiliko ndani ya mwili wangu.
Mabadiliko?
Kabisa yani. Yaani huwezi amini. Naona kama lile tatizo limenitoka ndani ya mwili wangu.
Yaani unataka kuniambia tatizo lako limeisha?
Kabisa dada, yaani najihisi kabisa mabadiliko. Tatizo langu limeniisha kabisa. Huwezi amini yani.
Mungu asante. Mdogo wangu umepona kweli?
Nimepona dada. Yaani nakuahidi.
Sami.
Naam.
Kwanza tumshukuru Mungu kwa hili. Kajibu maombi yetu.
Ni kweli dada.
Kwa sasa hivi unachotakiwa kukifanya, unatakiwa umrudie Mungu wako, na ikiwezekana utafute mke uoe.
Kweli?
Hilo sio jambo la kuuliza dada. Yaani hapa itabidi nitafute tena mwanamke nioe. Haya mambo ya kutafuta wanawake tena pembeni pembeni, si masuala ya wanawake wengi wengi. Ah, mimi tena basi dada. Basi yani nafurahi kutoka moyoni.
Naamini sasa hivi utakuwa kidume mwenye akili mdogo wangu.
Kwa kweli Mungu mkubwa.